Mtume, mimi namshukuru Mungu kwanza kwa madhabahu haya na nakushukuru sana kwa kutukomboa.
Ndio.
Mimi nimepitia changamoto nyingi sana.
Aha.
Mimi hapa nilikuwa ni mlevi sana.
Ulikuwa mlevi.
Ndio.
Aha.
Mimi nilikuwa ni mlevi sana. Nilikuwa nakunywa pombe sana.
Ndio.
Nikipata 200,000, 300,000 yote mpaka nihakikishe imeishia baa.
Aha.
Nikirudi nyumbani nina watoto wangu wawili mapacha ambao sasa hivi wamemaliza la 7. Sijui wanakula nini, asubuhi naamka sina hata 100.
Aha.
Mimi mtume nimeanza kunywa pombe tokea 2002.
Toka 2002.
Ndio.
Kwa ni miaka zaidi ya 13.
Ndio.
Aha.
Kwa hiyo mimi mtumishi, baada ya kuishi, mimi nilikuwa naishi Geita, kwetu ni Geita.
Ndio.
Nilikuwa nimeolewa na huyo baba wawili, nilivyoachana naye baba wawili ambao ni Peter anaitwa, yuko mgodini Geita.
Baba wangapi? Yeah. Baba
Aliniacha kwa sababu ya pombe.
kwa sababu ya pombe.
Ndio, kwa maana alikuwa akienda kazini akirudi hela alioniachia naenda kunywa pombe.
Ha? Ya chakula.
Ndio.
Wewe unanywea.
Mimi nanywea pombe.
Aha.
Nikisikia na mwanamke sehemu fulani naenda na kunywa pombe, naenda kufanya fujo.
Unamnywea pombe.
Ndio.
Unaenda kufanya vurugu.
Ndio. Nikawa
Ulishafanya vurugu kama ngapi?
mara nyingi sana mtumishi.
Ukisikia amekaa mahali.
Nikisikia amekaa mahali au yuko na mwanamke au yuko baa, na mimi nafika naenda baa ya jirani na kunywa, nikifika pale napasua vichupa naanza kufanya fujo.
Aha.
Basi baada ya kushindwana mimi na yeye, alivyonishindwa nikaona niondoke Geita nikarudi Dar es Salaam hapa.
Ndio.
Nimerudi hapa Dar es Salaam, nimefika hapa nikaanza maisha. Mimi na watoto wangu wawili mapacha. Mungu bado sijajua madhabahu haya. Nikawa kila nikimpigia simu na kumbembeleza akawa anakataa kurudiana na mimi.
Baba wawili.
Baba wawili. Basi wifi yangu akaniambia, bwana twende kwa mganga yuko Kigoma ili uweze kurudi kwa mume wako.
Aha.
Mimi nikaenda kweli wifi yangu aliolewa na dada yangu na kaka yangu mtoto wa mama mkubwa.
Ambaye ni wifi yako kivipi? Akakupeleka Kigoma.
Akanipeleka Kigoma, nilikuwa na watoto.
Aha.
Nimefika kule Kigoma ni ndani sana. Baada ya kufika pale ule mganga akaniambia, nikamwambia shida yangu, nilivyomwambia akaniambia haina shida. Akatutengea maji. Yale maji yalikuwa na mapovu.
Aha.
Kuna nzi wawili walifia kwenye yale maji.
Aha.
Akaniambia basi wewe mume wako atarudi.
Baada ya nzi kufa.
Baada ya zile nzi kufa akanipa.
Ndio ishara kwamba atarudi.
Ndio. Baada ya hapo mimi mtumishi nikaenda kuoga yale maji. Nilivyotoka kuoga yale maji nikarudi pale, akaniambia kakae pale kwenye jiwe, kuna jiwe ambalo ni jeupe.
Aha.
Nikakaa pale. Nilivyokaa pale akaniambia kuna binti mmoja ambao yani binti yule yani hakui, yani ni binti mdogo, kuna chumba chake maalum anawekwa.
Kwa mganga.
Kwa mganga.
Binti hakui.
Yule binti akaitwa, alivyoitwa
Ni ana miaka mingapi?
yani anahisi kama vile alikuwa na miaka 12 au 13.
Lakini ni mdogo.
Lakini ni mdogo.
Aha.
Basi sasa sijui lugha nitumieje.
Ha? Unasema?
Basi kuna lugha moja hivi.
Lugha.
Alipewa nywele za sehemu za siri kama dawa.
Ah, okay.
Akatolewa yule binti ambao
Akatolewa binti ili akupe wewe dawa.
kwa hiyo yule binti akaambiwa azisage, akasaga zikawa kama unga.
Huyo binti.
Ndio. Kwa hiyo nikapewa zile, nikachanganywa na dawa wakanichanja.
Aha.
Alivyonichanja tukakaa kama siku 4 pale kwa mganga. Siku ya mwisho akasema wewe dawa yako imeshakuwa iko tayari. Kweli baba wawili akanipigia simu akanitumia mpaka hela, nikasema huyu mganga si ndio huyu?
Ukasema ndio huyu. Haya.
Basi ni baadaye siku ya tatu, hiyo siku ya tatu ambayo wifi yangu yeye akawa amemaliza kazi zake, yeye akaambiwa aondoke, hamna kumsubiri mwenzio. Kama wewe umemaliza unatakiwa uagwe uondoke.
Aha. Ah.
Basi mimi nikakaa pale nikasubiri siku ya tatu. Hiyo siku ya tatu nikaamshwa saa 10 usiku na mganga yeye akaniambia, kwa sababu pale kwake kama vile hospitali watu ni wengi.
Na mganga. Aha.
Akaniambia tena kuna kitoto kingine cha kiume kidogo.
Kingine tena.
Na chenyewe kikawa kimeamshwa. Basi akaniambia basi acha watoto nyumbani twende polini.
Na mganga.
Tukaenda na mganga na yule mtoto mdogo, Tukawa watatu. Yule mtoto akatangulia mbele, yuko uchi hajavaa.
Hajavaa.
Mganga yuko nyuma, mimi nipo katikati.
Aha.
Tukaenda moja kwa moja mpaka kwenye hilo poli. Tukafika tukakuta kaburi moja tu.
Polini.
Ndio. Lile kaburi liliko karibu na mti. Huo mti ni mrefu sana, yani ni mrefu, yani matawi yake yako juu sana.
Aha.
Basi nilipofika pale akaniambia weka hapo nanili, kuna hela ambazo alikuwa anahitaji. Weka hapo hela kwenye juu ya kaburi, nikaweka. Akaniambia kwamba kuna panga alikuwa amelishika ule mtoto alivyokuwa ametangulia mbele.
Aha.
Ule mtoto akageuka upande huo huku na mganga akageuka upande huo huku. Wakaniambia shika hili panga, nikashika. Nilivyoshika lile panga akaniambia unaona huu mti? Nikamwambia ndio. Basi naomba ukate huu mti. Ukishakata huu mti, ila naomba nisamee anaonisikia ambao ni ndugu yangu yoyote yule.
Usimtaje jina. Ukishakata.
Nikishakata huu mti, vile vipande vya mti nivichukue, nirudi navyo nyumbani bila kugeuka nyuma.
Aha. Aha.
Akaniambia na kipindi unakata huu mti hutakiwi kufumbua macho, unatakiwa umefumba macho.
Aha.
Sasa mimi kila nikitaka kukata ule mti, nikitaka kufikisha lile panga, nasikia roho inaniambia fumbua macho. Ya kwanza nikashindwa. Mara ya pili tena nikasikia fumbua macho, yani nikawa nasikia sauti kama vile zinanilazimisha kufumbua macho.
Ukitaka kukata.
Nikitaka kukata. Basi akaniambia mbona kama unataka kushindwa wewe, na wakati dawa ya mwisho unatakiwa leo saa 11 uondoke na muda umeshakaribia.
Aha.
Baadaye sasa nataka nijibu sasa kung'ang'ania sasa ili nikate ule mti. Nikashangaa ile panga likadondoka, nikafumbua macho.
Aha.
Ile kufumbua macho nikaona kwenye ule mti kama vile TV, yani vitu vinapita. Nikaona watoto wangu wale mapacha wanapita, nikamwona dada yangu anapita, nikamwona mdogo wangu anapita, nikamwona huyo mume wangu mwenyewe ambao nilikuwa nimeenda kwa sababu yake nirudi kwake anapita.
Wanapita.
Sasa nikaanza kutetemeka.
Unawaona?
Nawaona kabisa kwenye huo mti.
Aha.
Nikalitupa lile panga, nikakimbia. Mganga akaniambia yani na watoto wako watakuletea huku kuu, uondokee huku kuu, yani hapo masharti umeshindwa.
Uondoke huku huku.
Yani usirudi pale kwenye uwanja wake.
Aha.
Basi akatumwa mtu akaniletea vitu vyangu na watoto, nikawa sina hata 100, nikaondoka.
Na hela wamechukua.
Na hela wakachukua. Nikaondoka, nikaenda nikatafuta usafiri nikarudi. Nilivyorudi nikampigia mwenzangu, akaniambia mimi niko msibani, mamangu amefariki, huyu alionipeleka.
Aha.
Nikasema au huyu naye alienda kukata mti?
Saa hiyo hiyo.
Mimi nilivyofika nikampigia nikamwambia mimi nimerudi, akaniambia
Na alifanyia uganga kwenda polini.
yes, ndo alinipeleka. Kwa hiyo alivyorudi ndo nampigia, aliniacha.
Alikuacha huko yeye. Anarudi nyumbani mama amefariki.
Amerudi nyumbani mamake akawa amefariki.
Ukasema naye alikata mti.
Nikasema na huyu ameenda kukata ule mti. Basi nikamwambia hivi, mimi nimerudi, umerudi? Basi mimi niko msibani, mamangu amefariki.
Aha.
Nikamwambia hivi pole. Basi akaniambia mimi niko mkoani sasa hivi. Nikamwambia sawa. Nikakaa nikaanza kuwaza, nikasema sasa maisha nitaishije?
Aha.
Basi nikaenda kutafuta kazi baa, nikaanza kufanya. Sasa kila nikifanya kazi baa, mimi ni mlevi, kwa hiyo nakunywa pombe nafukuzwa kazi. Na bahati ya kwenda nikienda kuomba kazi napata, nikipata tu nakuwa mlevi.
Pombe ziko hapo hapo.
Pombe ndio. Lakini haya madhabahu nilikuwa bado
Sasa nataka muelewe kwanza. Nataka waelewe hao watu. Mmesikia mambo ya mganga eh?
Did you hear what happened to the witch doctor?
Na anaposema inawezekana mwenzake alikata mti, inawezekana kweli alikata mti.
Maybe true that her sister-in-law, she really cut that tree.
Na huyu angekata,
And if she cut that tree,
lazima kuna uhai wa mtu ungetoka.
maybe Summer's life could have been in danger.
Mambo ya waganga ni mikataba iliyofunikwa usioisoma.
You know, witch doctors things. Those are hidden contracts.
Iliyofunikwa huwezi kuisoma.
They are hidden contracts. You don't see them.
Hawakwambii kuna nini ndani.
They don't tell you what is inside.
Wewe unaambiwa ni mti.
You are just told it's a tree.
Unafungua macho, unaona watoto wako.
You open your eyes, you see your children.
Endelea dada.
Basi baada ya hapo nikawa kila nikitafuta kazi hivyo. Baadaye nikajitahidi nikasema ngoja na mimi nisimame. Mbona watoto wangu wanateseka? Nikipata msichana wa kazi pia mpaka ananidharau, anaondoka.
Kwa sababu ya ulevi.
Hiyo kwa sababu ya ulevi. Maana nikifika ndani namtukana, nafanyaje, mara siachi hela nyumbani, nikipata mshahara naenda kumalizia pombe.
Ndio. Aha.
Basi nikakaa, baadaye nikawa nimekaa sawa. Ila bado sijajua madhabahu haya.
Ukakaa sawa.
Nikawa nimepunguza kidogo, silewi sana.
Ndio.
Nikaondoka tena, nikaenda Dodoma. Nilipofika Dodoma nikaanza tena maisha. Nimeanza maisha ya Dodoma tena nikawa mlevi vile vile.
Ukarudi kwenye ulevi.
Baadaye tena kuna dada mmoja ndo akaniambia, wewe Nilipofika Dodoma wakawa wananiita jina Malaika. We Malaika, mbona unateseka hivyo na wakati ndani kwako una TV? Ila dada aishakuwa marehemu. Nikamwambia hivi, TV kwani TV maana yake nini? Akaniambia hivi, kuna nanili, kuna Arise and Shine.
Aha.
Unaona, jiungamanishe.
Ndio.
Nikakataa, nikawa siku akaniambia naomba basi niangalie kombo familia ndani kwako. Kweli nilimfukuza yule dada.
Aliyekwambia kuna mganga ukaenda naye mpaka Kigoma.
Ndio.
Anayekwambia kwenye TV yako ukamfukuza.
Nikamfukuza. Basi yule dada akaona nitakosana na huyu kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Basi akawa tu anakuja anapiga story anaondoka hivyo hivyo. Siku moja nikasema hebu ngoja nijifungie nimsikilize huyu baba.
Ndio. Ukaamua kujifungia kwa siri.
Nikajifungia nikaanza kusikiliza. Nisikiliza, nilivyosema nyanyua maji nikachukua maji nikanyanyua. Nyanyua mafuta nikachukua mafuta ya ndani nikanyanyua, nikaanza kupaka, nikawa na kunywa yale maji, nikaondoka siku hiyo nikaenda kazini. Nilipofika kazini nikasema ngoja ninywe pombe, nikanywa. Nimekunywa kidogo nikarudi tena nyumbani nikasali. Hivyo hivyo nikawa nasali. Baadaye nikaja nikafanikiwa nikapata pesa. Baadaye nifungue kitu ambacho kinaweza kikampendeza Mungu, nikafungua grocery.
Ukafungua grocery tena.
Ndio.
Aha.
Nilipofungua grocery nikajisahau tena kama kuna madhabahu ambayo yamenifanya mimi nikapata mtaji. Nikaacha tena, nikaanza kulewa. Sasa ile grocery wakija marafiki zangu na wagaia kama vile mimi nina hela tajiri.
Wewe ndio boss ready.
Ehe. Wahudumu wakawa wananikimbia.
Aha.
Nikabaki mwenyewe. Mara kwenye flame nikakutana na vinywa bia tatu sijui nne, flame inadaiwa. Nikafunga.
Aha.
Nikaanza kukopa. Nimekopa mikopo. Nikawa nadaiwa mikopo mpaka nikawa najificha ndani.
Aha.
Nimejificha yani wakija kunidai naingia chini ya uvungu, nawaambia watoto mseme sipo. Nimedaiwa madeni sana sana. Baadaye ndo nikaja tena mama moja nilipokuwa nimepanga kwenye ile nyumba, anaitwa Mama Kulwa. Akaniambia hivi, wewe mimi nilikuwa nadaiwa asa, nilikuwa nadaiwa wapi, nimeandika maombi asa black.
Alikuwa anadaiwa
Kwa hiyo nilipokuwa nadaiwa nimeandika maombi, Mungu amenisaidia nimepata hela kirahisi na nilichana, unatakiwa uchane wewe
uchane kesi.
koma kwa Mwamposa, kwa mtumishi Mwamposa. Basi nikaanza kukomaa, nikaanza kusali kusali, baadaye nikaona sasa nainuka kiimani.
Aha.
Siku hiyo nikaenda tena nikasijui nilipatwa na nini, nikaenda kulewa. Nilivyolewa watoto wangu wale mapacha wakaona sasa mama anatuchezea huyu.
Watoto
Wakachukua mafuta na maji ya upako wakaniwekea kwenye zile bia, maana nilikuwa nikilewa nabeba na bia naenda nazo nyumbani naziweka sebleni na nalala kwenye kochi.
ya upako
Kwa hiyo nikiamka ile naanza kunywa tena. Kwa hiyo wakanichanganyia. Nikajikuta asubuhi nimetapika, wamechukua simu yangu wakaanza kunirekodi.
unatapika.
Nimetapika, ile simu nilipoteza pia. Nimetapika, nikuja nikatapika na nili, nikatapika tawi la bangi.
Tawi
La bangi.
ukalitapika.
Nikalitapika. Asubuhi naamka wananiambia mama ulitapika hivi vitu hapa, nikavipiga picha kuviangalia tawi la bangi. Tulilitumaga kipindi hicho ni muda lakini basi nikaona sasa nimefunguliwa. Kesho yake sikutamani pombe, sikutamani nini, nikaanza kuanza kujiungamanisha. Siku ilikuwepo kuna mkesha wa kutokusaulika. Tukaja na ndugu yangu ku, nikapanda gari tukaja. Tulivyofika hapa nikakaa kwenye madhabahu haya nikasali, nikamwomba Mungu, nikaandika maombi 12, kweli pombe nikawa nimeacha kabisa.
Aha. Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to
Aha.
Kwa hiyo maisha yangu nilivyorudi Dodoma nikawa naogopa yale madeni, nikatoroka, nikaacha kila kitu kwa sababu nilifunguliwa kwanza, nikafungua, nikaachana na mambo ya grocery, nilifungua bucha.
Jesus.
Nikaamua kuliacha bucha la kuku, nikaamua kuacha kila kitu, nikarudi tena Dar es Salaam kwa upya. Nilivyorudi nikapata biashara Kigamboni kule, ndio nikafikia ndio.
Kigamboni.
Kwa hiyo nilipofika Kigamboni pia nikawa nakomaa na maombi kila makongamano nakuja.
Ndio.
Na siku ya kufungua hema pia nilikuja.
Aha.
Baada ya hapo Mungu akanitendea, nikapata mtaji, nikaanza biashara ya kuwa napeleka nauza miogo Kariakoo.
Ndio.
Nakaanga miogo, nabeba miogo yangu usiku naenda, kama sasa hivi naenda, nikirudi narudi asubuhi nimekesha.
Aha.
Pale nilipopanga nikawa namuona dada mmoja amefungua duka. Na nikaandika maombi nikasema, Mungu na mimi nimechoka kuwa natembea na hizi ndoo mabarabarani mle usiku kukesha, nahitaji na mimi biashara nipate nzuri, niweze kufanyaje kukaa nitulie, nipate hata duka.
Aha.
Basi nikasema Mungu, mimi duka nalihitaji kabisa ndani ya moyo wangu, ila sijui mtaji nitatoa wapi.
Aha.
Basi baada ya hapo nimekaa kama siku tatu, yule dada akaniita barabarani mwenye duka pale.
Ndio.
Akaniambia, dada samahani, Mimi nilikuwa na shida, nikamwambia una shida gani? Akaniambia mimi hili duka naliuza.
Anauza duka.
Nikamwambia sasa hapa mbona mimi sina hata hela, afu ndani na shilingi 30,000 tu. Akaniambia sikiliza, wewe tafuta tu hela ya kumlipa mwenye nyumba, alafu hivi vitu vilivyomo humu utafanyaje? Utanilipa mimi kidogo kidogo.
Kirahisi tu.
Nikamwambia kweli? Akaniambia eh. Basi
Aha.
nilikuwa na mchezo nacheza, nikaenda nikamuomba kijumbe, naomba unisaidie hela hata 200,000, kuna sehemu kijumbe maana yake ni mtunza hazina anayekusanya hela.
Kijumbe ndio nani? Ah. Aha.
Akaniambia haina shida, akawa amenipa naye kirahisi ile pesa. Nikaenda kwa mwenye nyumba nikampa ile hela. Yule dada akaniambia kwamba basi mimi hela yangu utanipa kidogo kidogo.
Aha.
Basi baada ya hapo nikawa nimefanikiwa, nimepata duka kirahisi, nikaandika maombi 12, yule baba wawili anirudia kwa sababu alikuwa anirudie.
Akurudie. Aha.
Basi baada ya hapo nimefungua duka, nimeanza kuuza, nimeuza ndio hilo.
Duka ndio hilo hapo. Pigia Yesu makofi. Aha. Ukauza.
Siku ya kwanza nilipofungua niliuza 30,000.
Siku ya kwanza.
Ndio.
Aha.
Siku ya pili nikauza pia 30,000. Siku ya tatu akaja mdada. Kulikuwa kuna wateja kama watatu hivi, akaja mdada, mdada simjui. Akafika pale akanipa kikaratasi. Kile kikaratasi akaniambia chukua hichi kikaratasi. Sasa mimi nilivyokipokea sikujua ni nini, alivyonielekeza akaniambia kwamba shika hichi kikaratasi. Mimi nikajua labda kuna maneno mle kaandika, kuna vitu anavihitaji.
Aha.
Nikachukua kile kikaratasi nikakiweka pale, nikaendelea kuhudumia wateja wengine. Yule dada akaniambia, alipomaliza kunipa kikaratasi akaniambiaje, kuna kucha humo mbili, hizo kucha utajua pa kuzipeleka wewe au ukazichome.
Huyo dada.
Huyo mdada simjui.
Aha.
Basi zile kucha mi baadaye nimekaa, wateja wameondoka, nikawaza hebu ngoja nifungue. Nafungua nakuta kucha mbili. Zile kucha nikawaza hizi kucha ni za nini? Nilikuwa nina mafuta nimeishiwa na maji, nikachukua udongo, nilikuwa na udongo.
Aha.
Nikazimwagia udongo, nikazichukua, nikazikunja, nikaenda ndio hizo hapo.
Hizo hapo. Amekuletea tu kwenye karatasi.
Akaniletea kwenye karatasi.
Aha.
Basi usiku ulivyofika, mimi siku hiyo nikasema leo mimi nalala hapa dukani.
Ukalala dukani.
Nikalala dukani. Sasa nilivyolala dukani nikawa nasikia kitu kiki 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 kiki, nikajiuliza nini hiki tena? Nikawa nimemwaga maji na mafuta.
Aha.
Basi baada ya hapo nikawa nimenyanyuka, nikawa naona kama vile ule mtikisiko unakuwa mkubwa.
Ndani ya duka.
Sasa nikajiuliza mbona feni sijawasha lakini mtikisiko mkubwa. Kuja kuangalia hivi mjusi anakuja ananifuatilia kwenye kichwani kwangu huku.
Aha.
Basi nikachukua mafuta yale nilikuwa nimenyanyua tu na maji nikamwagia. Nilivyomwagia akawa anafanya fanya hivi mkia. Mkia ukakatika.
Aha.
Ulivyokatika akakakamaa, akawa kama ana vidole fulani hivi. Basi akawa amekauka. Alivyokauka nikamsukumia pembeni hivi, nikasema asubuhi nitaenda kumchoma.
Akafa.
Nimelala asubuhi naamka nikakuta amepasuka, amebeba na alage kama hivyo inavyoonekana kwenye nanili.
Amebeba nini?
Amebeba alage moja kwenye nanili yake hapo.
Aha. Aha.
Basi baada ya hapo kumwangalia asubuhi kaoza kabisa. Basi mimi namshukuru Mungu kwa haya yote alionitendea, ni pia amenitendea mengi sana, ila namshukuru sana Mungu.
Kwa biashara ikaweje baada ya hapo?
Biashara sasa hivi ni nzuri, biashara sasa hivi nauza 150,000 mpaka 200,000.
Biashara ile ile.
Ile ile ndo nimeuza hivyo, na sasa hivi pia nimeongeza mtaji pale, namshukuru Mungu. Na pia nikashangaa nikapokea tena na simu nyingine, nikaambiwa nimepatiwa kazi Oman kirahisi, na sasa hivi natengenezewa passport.
Unaenda Oman sasa.
Naenda Oman pia.
Pombe.
Pombe sasa hivi sitamani hata kuiona, hata nikisikia mtu anananili sitamani hata kidogo.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Njoo. Mnaona mambo yalivyo, maisha wengi yanapigwa.
Yes. Many people's life is being beaten.
Dada ni mlevi mpaka anaachwa kwenye ndoa.
She used to be drunk at a moment she was divorced.
Kumbe amewekewa tawi la bangi ndani.
There was a ram of
Tawi la bangi.
weed. Weed ram was inside of her, implanted.
Baada ya upako ametapika.
But after the anointing, she vomited that plant.
Sasa ana biashara.
Now she has a business.
Ishu alienda kwa waganga
And she also went to the witch doctors.
na akafikia anasaidika, kumbe mambo yanaharibika.
And things were becoming worse.
Sasa unataka kwenda wapi? Oman, eh?
Now she's going to Oman.
Oman ndio.
Haya, utaenda na utafanikiwa.
Alafu
Kikubwa simama na imani, na ukienda huko Usimwache Yesu.
Once you go to Oman, make sure you stick
Amina.
Na utafanikiwa na urudi tena kwenye madhabahu ya Bwana.
with Jesus. You will prosper and
Amina.
Na ukiwa huko jiunganishe na madhabahu.
come back to this altar. And when you are there, just connect to the
Amen.
Weka mikono hivi.
altar.
Samani, kuna kitu ambacho nilikuwa nimesahau mtumishi. Nilimpigia mjomba wangu simu nikamwambia, mbona mimi nateseka sana kila nikipambana sifanikiwi? Akaniambia kipindi huko mdogo uliumwa uti wa mgongo. Kwa hiyo mamako tukakupeleka kwa mganga. Yule mganga akachukua kinyonga.
Kinyonga
Kinyonga. Kile kinyonga kikachanganywa na kikachanjwa yani. Na mimi nikachanjwa. Kwa hiyo ile damu za kinyonga nikapewa mimi, damu yangu mimi akapewa kinyonga. Kwa hiyo ndo maana maisha yako yanakuwa yanarudi nyuma.
yanageuka geuka.
Yanageuka geuka kama kinyonga.
Sasa Yesu ameshakuponya, damu ya Yesu imeingia kwako sasa.
Amina.
Weka mkono hivi. Tukufu kwako Mungu uliyemponya binti huyu.